Imesombwa na maji. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, zaidi ya watu 10 wamefariki baada ya kuzama kufuatia mafuriko, huku mwili wa mzee mwenye umri wa miaka 70 ukiendelea kutafutwa katika kaunti ya Kitui.
Hii ni barabara ya Garissa kuelekea Modogashe. Kwa sasa barabara hii imesombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika eneo la kaskazini. Magari yaliyokuwa yanatumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Garissa mpaka Wajir yakisitisha safari kufuatia uharibifu wa barabara hiyo.
Sasa tukiwa hapa ndio tukapata ripoti ya kwamba Jilago hiyo kadaraja sasa imeenda hiyo tayari already, wacha hii hiyo ingine sasa imeenda.
Tangu China imalize barabara ni si mara ya kwanza ndio imekatika, ni mara ya pili imekatika. Sasa hii mzigo sasa tutapeleka wapi? Mzigo ndio inaharibika hapa na tunaenda Wajir, kutoka hapa tena mpaka Wajir, barabara imekatika kila mahali.
Nuria Ali ni mama ya watoto watatu, alikuwa anaelekea Wajir kutoka mji wa Nairobi na sasa yeye pamoja na abiria wenza wamekwama katika eneo la Maalmin kwa zaidi ya saa 24.
Barabara imeona imeharibika, gari haipitiki na tumehangaika, tuko na watoto.
Kamishna wa Kaskazini Mashariki John Otieno amewaonya waendesha magari na wakazi dhidi ya kuvuka barabara hiyo.
In the entire region, 14 people have lost their lives, and this is particularly caused through drowning. So I'm cautioning the members of the public to avoid waterlogged areas.
Zaidi ya watu 30,000 wamehamishwa kutoka eneo la kaskazini, huku waathiriwa hususan wanaotoka maeneo ya Mandera Kusini na Wajir Kaskazini wakihitaji msaada kutoka kwa serikali.
In Garissa town we have 4 camps with over 1,000 people. They are receiving non-food items. They have received clean water.
Katika kaunti ya Kitui, shughuli ya kutafuta mwili wa mzee mwenye umri wa miaka 70 aliyezama katika mto Itekete siku ya Jumatatu bado inaendelea.
Kwa bahati mbaya, hiyo siku kama mwendo wa saa 3 saa 4, kuna mzee mmoja wa hapa Kaluni ambaye anaitwa Mutuko anajaribu kuvuka mto kuelekea nyumbani na akazobwa na maji.
Kwingineko, watu 25 ikiwemo watoto 12 kutoka kijiji cha Feji, kaunti ya Tana River wameokolewa na shirika la Msalaba Mwekundu baada ya nyumba zao kusombwa na maji baada ya mto Tana kuvunja kingo.
Kwa sasa hivi tumeweza kuokoa watoto 6 na kina mama wawili ambao tumeweza kutoa katika mashamba haya sehemu hii ya Tana River, na bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya.
Katika utabiri wa siku 7 kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, kaunti zilizo maeneo ya kaskazini na mashariki zinatarajiwa kupokea mvua kubwa kuanzia milimita 100 mpaka milimita 120 mpaka hapo tarehe 13 mwezi wa Novemba. Ila kiwango cha mvua katika baadhi ya maeneo nchini ikitarajiwa kupungua katika utabiri ujao kuanzia tarehe 14 mwezi wa Novemba. Elizabeth Atieno, TV 47.
Tukiachana na hayo mtazamaji, hali ambayo inazidi kushuhudiwa.